Naitwa Tili Chizenga, niko na mwenzangu Madam Irene, ni wakurugenzi wa kampuni ya The Function House, kampuni ambayo imeidhinishwa na kampuni ya The Look Company kuandaa mashindano ya Miss Arusha mwaka 2018. The Look Company ni kampuni ambayo imechukua kijiti kutoka kampuni ya Lino International Agency, kampuni ambayo ilikuwa chini ya mkurugenzi Hashim Lundenga, ambao walikuwa wakiandaa mashindano ya Miss Tanzania miaka yote tangu 94, na sasa kijiti kile wamepokea The Look Company chini ya ukurugenzi wa Basila Mwanukuzi ambaye ni Miss Tanzania mwaka 1998, ambao The Look Company wametupatia idhini The Function House kuandaa mashindano ya Miss Arusha 2018. Hivyo basi tunawaletea wananchi wa jiji la Arusha mashindano ya Miss Arusha 2018. Tumepata idhini hivi karibuni, kwa hiyo ndio tuko kwenye michakato. Miongoni mwa michakato ni pamoja na kuwaona wadhamini mbali mbali ili basi tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifanikisha kwa kiwango cha daraja ya juu kabisa kitaifa ama kimataifa. Tunatarajia event hiyo itafanyika tarehe 6 Julai. Tuko kwenye mazungumzo na Mount Meru Hotel ambao ndio hapa tulipo. Basi tuko kwenye mazungumzo nao ili basi tuweze kuifanya tukio hilo hapa Mount Meru Hotel tarehe 6 Julai. Kwa sasa vile vile tunawakaribisha washiriki ambao wana sifa stahiki kuweza kuja kuchukua fomu ili basi waweze kushiriki, lakini pia pamoja na kuwakaribisha wadhamini na washiriki, tunawakaribisha pia wadau mbalimbali hususan wa jiji la Arusha kuhakikisha kwamba tunashirikiana kulifanya jambo hili liweze kuwa lenye kufanikiwa sana. The Function House tumeidhinishwa kuandaa hii, lakini sisi mtizamo wetu ni kwamba jambo hili tunalileta mikononi mwa wana Arusha. Hili ni jambo letu, hili ni tukio letu. Kwa nawakaribisha wana Arusha wote tuweze kushirikiana, tuweze kuleta ushindi kwa jiji la Arusha kwa mara nyingine tena, kama ambavyo historia inaonyesha, watu ambao wametokea jijini Arusha ama wana historia na Arusha wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Kwa hiyo nikaribishe wadau mbalimbali, wabunifu wa mavazi, niwakaribishe pamoja na wenye maduka ya nguo kuweza kusaidia udhamini wao hapa na pale. Wabunifu wa mavazi kama nilivyosema, makeup artist na wenyewe pia tunaweza tukashirikiana, wadau mbalimbali ambao wana nafasi na mchango kwenye tukio, kwenye event, basi niwakaribishe tuweze kushirikiana tufanikishe jambo hili. Tukio hili kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kuzitoa fomu, ambapo fomu zinapatikanika chuo cha uandishi wa habari cha Arusha East Africa Training Institute kipo Philips pale kwenye mataa. Ukifika tu ukiulizia chuo cha uandishi wa habari basi utaweza kuelekezwa, utapata fomu pale. Lakini pia fomu hizi zinapatikanika Radio 5 Njiro, unaweza kupata fomu hizi. Lakini pia wadau mbalimbali, watu wa media, ukiwasiliana na Hazuu unaweza ukapata fomu hizi. Sifa za washiriki zifuatazo ndizo sifa za washiriki ambazo sio tu zinatumika kwa mashindano ya Miss Arusha, bali ni sifa ambazo zinatumika katika mashindano ya Miss Tanzania pamoja na Miss World. Kwa hiyo zifuatazo ni sifa za washiriki. Sifa ya kwanza, awe msichana. Ni mashindano kwa ajili ya wasichana. Na sifa zinazofuata, awe na miaka 18 mpaka 24. Sifa nyingine, asiwe ameolewa, na ndio maana mashindano haya yanaitwa Miss Arusha, Miss Tanzania, Miss World. Asiwe ameolewa. Kishaolewa sio tena Miss. Vile vile kingine, asiwe na mtoto. Kisha kuwa na mtoto, sifa ya umisi umekuwa umeipoteza. Sifa nyingine, awe na ufahamu, kwa maana kwamba urembo unaoangaliwa sio tu urembo wa nje kwa umbo, bali pia urembo wa ndani. Miongoni mwa sifa za urembo wa ndani ni ufahamu, kuyafahamu mambo vizuri, hususan kuifahamu nchi yako ya Tanzania, kwa maana kwamba unaenda kuwa mshindi, ataenda kuwa balozi wa nchi yetu ya Tanzania. Vile vile awe na uwezo wa kujieleza, awe na uwezo wa kujieleza, lakini pia awe Mtanzania raia mwema, sio tu Mtanzania bali Mtanzania raia mwema, kwa maana kwamba hata rekodi zake ziwe vizuri, sio tena una kesi huko na vitu kama hivyo, umeshawahi kuhukumiwa, haitakiwi hiyo. Unatakiwa mtu raia Mtanzania, raia mwema. Vile vile asiwe ameshiriki mashindano mengine kwa mwaka huu. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ameshiriki Tanga huko, ama amechukua fomu Arusha na Tanga, labda shindano la Tanga likatangulia, Kule akashindwa, anakuja kukimbilia huko, haitakiwi. Lakini kama ulishiriki miaka iliyopita hamna shida, karibu uweze kushiriki. Kingine, kiwango cha elimu. Kiwango cha elimu mwisho kabisa, kiwango cha chini ni kidato cha 4. Kwa hiyo ni kidato cha 4 na kuendelea. Vile vile asiwe mwanafunzi wa shule ya msingi ama sekondari. Shindano hili nataka watu ambao wameshamaliza shule ya msingi ama sekondari, lakini wa chuo karibuni sana tena, tunawahitaji sana walioko mavyuoni, kwa sababu tunatarajia pia na upeo wao, ufahamu wao na uwezo wao wa kujieleza utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo karibuni wale wote ambao unaona una sifa hizo ili uweze kushiriki mashindano ya Miss Arusha. Na sisi waandaaji tuna ndoto kubwa kuandaa kitu kizuri, lakini kuandaa mtu ambaye ama washindi ambao watatoa ushindani wa kutosha kwenye mashindano ya Miss Tanzania, na ikiwezekana wachukue kabisa taji la Miss Tanzania na kwenda kushiriki Miss World China na kufanya vizuri hata kule. Ndio ndoto zetu sisi kama waandaaji The Function House. Mashindano haya tangia yarejeshwe rasmi Tanzania mwaka 1994 yalikuwa chini ya Lino International Agency chini ya mkurugenzi wake Hashim Lundenga. Imefanya vizuri, akatengeneza hadhi ya daraja ya juu kabisa, lakini hapa mwisho mwisho kidogo yakatokea mambo kidogo ya hayakuwa yamenyoka vizuri, na ndipo serikali ilipoingilia na kuyazuia yale mashindano. Utaona mwaka jana 2017 mshiriki aliyewakilisha Tanzania alitokana na mashindano ya 2016. Kwa hiyo mwaka jana alikuwa yamezuia, hakufanyika kabisa. Na ndipo serikali ilipokuwa imeingilia ikaamua kwamba wapatiwe wengine ambao wanadhani serikali inaamini kwamba wataendesha vizuri, na ndipo jukumu hili lilipoenda kwenye mikono ya The Luke Company, ambapo mkurugenzi wake Bazila Mwanukuzi alikuwa Miss Tanzania 1998. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kama ni rungu Masai amepewa rungu. Basi kwa hiyo sasa hivi iko chini ya The Luke Company, na ndio maana shindano hili limeweza kurejea tena. Mwaka jana alikuweza kufanyika, nao The Luke Company wakatupa nafasi The Function House kuweza kuandaa. Kwa hiyo tutaweza kuona kwamba zimehitajika akili mpya, watu wenye mawazo mapya, maono mapya ili kuirudisha ama kuipa hadhi Miss Tanzania kwa mara nyingine tena. Ndio maana tukaweza kuchaguliwa watu kama sisi kuendesha kwa jiji la Arusha.
Hawa nao pia kipindi cha nyuma walikuwa na maneno kama haya, na imefikia hatua ambapo serikali ikaona kwamba hawafai na ndio maana pia wakanyang'anywa kijiti na mnapewa nyie kijiti sasa hivi. Nini ambacho kitakuwa cha tofauti sana kwenye haya mashindano, hasa kwa upande wa Arusha ambao wenyewe ndio mnasimamia Function House?
Mara nyingi katika jambo lolote, hata katika ambao wamesoma mambo ya marketing, mambo ya bidhaa ina category, ina stage zake. Inafika kipindi bidhaa inakuwa imefikia daraja la juu kabisa sokoni, pale ndipo shida inapotaka kuanza. Tunaamini kwamba wenzetu waliotangulia baada ya kuwa wamefikisha kwenye kiwango cha juu kabisa, technically bidhaa ikishakuwa imefikia kwenye ubora wa juu kabisa, kuna namna ambazo unatakiwa kufanya. Miongoni mwa namna ambazo unatakiwa kufanya, tuchukulie mfano kama ni kampuni ndogo ndogo, sawa? Kama ni kampuni ndogo ndogo ilikuwa ina manager, local manager. Ikifikia kipindi sasa kampuni inafanya vizuri, inaanza kutoka nje, ndio unaona makampuni baadaye wanakuja kuchukua hata mtu kutoka nje ya nchi. Ile nini? Ile maana yake ni kuleta akili mpya ili kuweza kuendana sasa na bidhaa ile imefikia stage fulani. Kwa tunadhani kwamba akili mpya kwetu sisi, akili mpya inapatikanika kwetu sisi ambao tulikuwa tuko nje, tunaangalia kitu, tunaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo kwa akili mpya ambayo inaingia, mitizamo mipya, na ukiangalia mimi kwa mfano, mimi mwenyewe ama sisi hapa tulioko, CV zetu zinajieleza vizuri tu. Mimi mwenyewe ninafahamika katika mambo haya, lakini pia ni wakurugenzi wa chuo cha waandishi wa habari kinaenda vizuri, tukiwa na madam hapa. Kwa hiyo akili mpya tunaamini zitakuja, lakini cha muhimu kwetu sisi hatutochoka. Itakapofika kipindi tumefikia kiwango cha juu, tutahakikisha kwamba tunaingiza tena akili mpya kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri siku zote. Miongoni mwa shida ambazo zimewahi kujitokeza katika mashindano haya ya Miss Tanzania yakapelekea mpaka serikali kuweza kuinterfere ama kuingilia kati ni kwenye swala la zawadi. Sasa sisi tunafahamu vema hili jambo. Tunajua ya kwamba wenzetu ama waliwahi kuharibu kwenye masuala ya zawadi. Usiahidi kitu ambacho hauwezi kukitekeleza. Ni bora ukaahidi kitu kidogo lakini ambacho unaweza kukitekeleza. Hilo la kwanza. Lakini pili, usiahidi kitu ambacho wakati unaahidi haunacho.
Unatakiwa moment unaahidi tayari hicho kitu unacho. Kwa mfano sasa hivi baada ya serikali kuingilia kati, ambapo BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, wako karibu sana na sisi kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa kupitia afisa tamaduni kwenye mikoani. Yoyote ambaye ataandaa shindano anatakiwa wiki 2 kabla ya event awe amesubmit zile zawadi zote ambazo atawapa washindi. Kwa hiyo italeta uhakika. Sasa kwa sisi zawadi tutatangaza rasmi tutakapotambulisha rasmi shindano hili tarehe 4. Tutakuwa na press conference ambapo tutaita vyombo vya habari vyote Tanzania hii, TV zote, radio zote, bloggers zote. Tutawaita tarehe 4 mwezi wa 6, takriban mwezi mmoja na siku 2 kabla ya kuelekea kwenye event, ndipo tutakapotangaza zawadi rasmi tukiwa tunazo, na baada ya kutangaza tutaweza kabisa kuzikabidhi kwa afisa tamaduni wa jiji la Arusha kuhakikisha kwamba hakutokuwa na sintofahamu. Kwa hiyo zawadi rasmi zitatangazwa tarehe 4 mwezi wa 6. Lakini tunaamini zawadi hizi za kupewa nini, hizi zawadi thamani yake, ama mshiriki anatakiwa ashiriki akizitizama opportunity ama fursa ambazo zinajitokeza. Zawadi hizi ni vitu vidogo ambavyo vinaisha. Hata kama ukipewa gari leo miaka miwili mitatu linaisha, lakini opportunity ambazo unazipata. Tizama kwa mfano Basila Mwanukuzi hakuwahi kupata zawadi, aliahidiwa lakini hakupata miaka hiyo mwaka 1998, lakini Basila Mwanukuzi akalitumia jina la Miss Tanzania kuweza kupata kufanya mambo makubwa. Na sasa hivi yuko kwenye ofisi kubwa na ni mkurugenzi na anafanya mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo opportunity ndizo ambazo tunadhani ziwa drive ama ziwe ni ambacho ndio kinawasukuma hawa watu kushiriki. Zawadi viwe vitu vidogo vidogo tu vya kuongezea.
Kambi ya Miss Arusha tunatazamia kuianza tarehe 5 mwezi wa 6 mpaka kuelekea katika siku ya tukio. So kwenye kambi hii tunatazamia kuwanoa mabinti kweli kweli katika swala la nidhamu, kimaadili kwa ujumla. Tutawaletea watu wa dini mbalimbali, tutawaletea, itakuwa ni semina sana sana katika kuwajenga, kwa sababu tunahitaji sasa hivi mabinti, binti mzuri ambaye atawakilisha Arusha, atawakilisha Tanzania, awe katika maadili mazuri, sio kuokota tu. Kwa hiyo tunahitaji binti mwenye ufahamu, mwenye maadili mazuri ya Kitanzania, ambaye ndio ataenda kupeperusha bendera yetu huko China. Kwa hiyo sasa tunachotaka kufanya ni kwamba wazazi tunawahimiza kuweza kuwaruhusu mabinti zao waje katika shindano hili. Ni shindano ambalo litawanyanyua mabinti kwa uhakika kabisa, tunawaambia. Binti ambaye itatoka sasa hivi, tunatazama mabinti kama 10 hivi, tutawanyanyua kwa hali ya juu sana na watafikia ndoto zao, ndoto za mafanikio. Kwa hiyo wazazi walioko nyumbani, wahamasisheni mabinti zenu waingie katika shindano hili. Shindano sasa hivi limekuzwa, limekuwa shindano la kimataifa, shindano la nidhamu zaidi na shindano la kuwainua mabinti wetu wa Tanzania. Karibuni sana. Jina langu naitwa Madam Irene Chizenga.
Karibuni sana, karibuni sana. Ukiona kwamba unaweza ukashiriki kwa namna moja ama nyingine ukiwa kama mdhamini, namba zifuatazo ndipo ambapo tunaweza tukapatikana. Namba zangu za simu ni 0754 34 87 82, 0754 34 87 82. Lakini pia namba nyingine ambazo unaweza kutupata ambayo tutampata madam moja kwa moja 0754 49 43 16, 0754 49 43 16. Vile vile unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii. Tunatumia akaunti yangu ya MC Chizenga. Ukisearch kwenye mitandao ya kijamii yote MC Chizenga utakutana na akaunti hizo, utaweza kupata mawasiliano yetu, lakini pia update zote kuhusiana na shindano hili la Miss Arusha 2018 zinapatikanika hapo kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Asanteni sana, karibuni, natanguliza shukrani zangu. Mungu awabariki.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.